Rumba na Skuli Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella amepokea kwa masikitiko taarifa za waandishi wa habari 6 ambao walikamatwa na askari wanaolinda hifadhi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Waandishi hao walikamatwa wakati wakitoka kutekeleza majukumu yao baada ya kushiriki kikao cha hadhara cha wananchi wanaopatikana katika kijiji cha Nainokanoka kilichopo ndani ya hifadhi hiyo ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kwa hiyo tumelipata na tumeliona kwenye mtandao, lakini halijaja kwetu rasmi. Lakini ninachoahidi ni kwamba nitafuatilia kujua ukweli wenyewe ni nini, na mimi nafikiri nia ya dhati ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na viongozi wetu. Wamekuwa wakitoa maelekezo kwamba wakati wote tushirikiane, tufanye kazi kwa umoja kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Waandishi wa habari hao waliokamatwa na hao askari pamoja na asasi za kiraia zimeonya na kukemea vikali tabia hiyo iliyofanywa na askari hao wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kudai kwamba ni ukiukaji wa haki za binadamu na ni ukiukaji wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 18 ambayo inaruhusu uhuru wa mtu kutoa mawazo na kupata taarifa na kuzitoa taarifa ili mradi tu asivunje sheria.
Viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba sisi tulikuwa chini ya ulinzi au tulikamatwa, walitueleza wazi kabisa ni agizo kutoka kwa viongozi wao wa juu. Hawakutaka sisi tuoji chochote. Kwa nini wametukamata? Baadhi ya walinzi walikuwa wanatueleza kwamba tusiendelee kuoji kwa sababu wao wana silaha za moto. Walituamuru tutoke kwenye gari, tushuke. Walilisachi lile gari kwa muda kama dakika 10 hivi, lakini gari lile taa zilikuwa zimezimwa. Walichokuwa wanakifanya ndani ya gari hatukuwa tunakifahamu nini ambacho walikuwa wanafanya, japokuwa wao walisema kwamba wanasachi gari. Wakati gari linasachi, sisi tukapelekwa katika chumba kwa ajili ya kuhojiwa, ndipo walipokuwa wanatuambia tuandike details zetu kuanzia kabila, unaishi wapi, namba za simu, ukoo wako.
Ilituathiri kisaikolojia kwa sababu kwanza kitendo cha kuweka chini ya uangalizi pasi na kujua sababu za msingi, tulijikuta tukihisi kwamba tunakosa amani ya kufanya kazi, lakini pia kutafakari tunachoenda kufanyiwa ni nini, kwa sababu tayari sisi tumetengwa pembeni na kila mjadala ambao wanafanya peke yao sisi tunakuwa hatufahamu. Wanakwenda kutukagua, kila hatua ambayo inakwenda inakuwa ni katika wao kwa wao. Kwa sasa ikafikia hatua tunashindwa hata kuwasiliana na kuambia ndugu zetu kwamba nini kinachoendelea huku, tuko salama ama la. Kwa hiyo tulihisi kabisa kwamba hatuko katika hali ya amani katika utendaji kazi wetu sisi kama waandishi wa habari.
Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kukamatwa kwa waandishi wa habari, uvunjaji wa uhuru wa kukusanyika, kutoa na kupokea habari kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka kwamba tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022 walinzi wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro wakishirikiana na jeshi la polisi waliwakamata waandishi wa habari 6 ndani ya eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha. Waandishi hao walikaguliwa, kuhojiwa na kunyanyaswa, ikiwa ni pamoja na kudhihakiwa katika lango la Lodoare na baadaye katika lango la kutokea mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Baada ya masaa kadhaa waliachiwa kwa sharti la kuonana na mtumishi wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Walifuata sheria zote ikiwa ni pamoja na kulipia kiingilio katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Waandishi waliokamatwa na vyombo vyao kwenye mabano ni Amina Ngahewa wa Mwananchi Digital, Allen Isaac wa Nipashe, Profit Manga wa Wasafi TV, Apollo Benjamin Daily News Digital, Janet Mushi wa Mwananchi na Julius Sagati wa Star TV. Waandishi wao walienda kuripoti mkutano ulioandaliwa na wananchi wa wenyeji wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro uliofanyika katika kata ya Nainokanoka kupitia kuzungumzia kupinga ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na mpango wa serikali kuwahamisha kwa nguvu kutoka katika ardhi yao ya urithi. Tunalaani ukiukwaji huu wa haki ya habari, kwani sio tu uvunjaji wa katiba ya Tanzania, lakini vile vile ni kinyume Na sheria za kimataifa. Hivyo hivyo tunalaani vitendo vya polisi na askari wa mamlaka kuingilia uhuru wa wafugaji kukusanyika. Tukio hili linakiuka haki ya Watanzania kukusanyika. Tunalaani vitendo vya kutisha jamii ya Wamasai kuhudhuria katika mkutano huo halali na kwa amani na kuwakamata waandishi wa habari unaofanywa kuhakikisha kwamba umma hauelewi matatizo sugu ya ukiukaji wa haki za binadamu wanayofanyiwa Wamasai wanaoishi katika eneo la Ngorongoro.
Mtu yote anapoingia huko, anapoingia kufanya makazi mle, kunakuwa na haki ya kuweza kuangalia nini kinachoendelea. Na ndicho kitu ambacho kilifanyika, kwamba kwa muda waliulizwa, vipi ni wenzetu mnafanyaje kazi bila nani, bila utaratibu. Kwa ndicho kitu ambacho kinafanyika na ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo kilichofanyika ni hicho, kuangalia kwamba nini kinafanyika. Hatuwezi kukaa kimya bila kujua nini kinachoendelea. Lazima hata sema kila mwananchi ni mlinzi. Kwa hiyo kilichofanyika hapo ni hicho hicho, kwamba kuangalia nini kinaendelea, mnafanya nini hapa.
Kutokea katika ofisi hizi za Global TV zilizopo katika jengo la Kondo Investment, ambapo pia ipo Kondo Hoteli. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba_Babas. Kwa heri.